Sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii basi ni hapa Zedee Media. Kwa hivyo kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, ni kwamba bado hujachelewa. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako na kwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kina manoma. E bwana, moja kati ya story ambayo mpaka sasa bado inazidi kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Rayvanny pamoja na Fahyma, kwa maana kwamba kwa sasa wameweza kurudiana na vitu kama hizo, au sio? Tulishuhudia baadhi ya picha mbalimbali pamoja na video ambazo ziliweza kutrend katika mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba wawili hawa tayari wamerudiana. Hiyo ni baada tu ya Paula kwenda masomoni huko Uturuki, au sio? Tunafahamu kwamba kule amekuwa akisomea masuala ya udokta na vitu kama hizo, kwa hivyo yuko katika masomo. Lakini kwa upande wa huku nyumbani bwana, story ambazo zipo ni kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma tayari wamerudiana, na mpaka sasa mipango yao mikubwa ni kuweza kufanya jambo la muhimu ili waweze kuishi kwa pamoja, wamlee mtoto wao, au sio? Ni kitu kizuri sana kwa sababu ni watu ambao walipendana toka mwanzo, na wakirudiana pia sio mbaya, kwa sababu ni watu ambao wana mtoto pia, na mtoto atakuwa tayari amepata malezi yote ya baba pamoja na mama. Lakini tunafahamu kwamba Fahyma aliweza kufunguka wakati alikuwa anafanyiwa interview pale Wasafi. Alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala la kuolewa mwaka huu 2021. Alizungumza na kusema kwamba mwaka huu 2021 basi anaolewa, lakini hakuweza kumtaja mtu ambaye ndiye ambaye anamuoa, au sio? Na pia mzee mzima Rayvanny naye alifunguka hivyo hivyo kwamba mwaka huu anaoa, na hii ikaonyesha kabisa kwamba anayeolewa basi ni Fahyma na vitu kama hizo, au sio? Ni kitu kizuri sana kwa sababu ni watu ambao wanaonyesha kwamba wanapendana. Sasa tunafahamu pia kwa mzee mzima Diamond naye aliweza kuzungumzia swala la kuoa mwaka huu 2021, na pia alizungumzia kwamba anamuoa Zari the Boss Lady, na stories zikawa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii. Mashabiki wengi wakawa waamini kile ambacho Diamond amekizungumza kwamba anaoa mwaka huu 2021. Tunafahamu kwamba kwa muda mrefu amekuwa akizungumza kwamba anaoa, lakini inakuwa sio hivyo, kama vile anawadanganya mashabiki na vitu kama hizo. Lakini kwa awamu hii inaonekana kabisa kwamba naye anaoa mwaka huu 2021, na huenda wakafanya pamoja harusi yao, yani kwamba wakafanya siku moja harusi ya Rayvanny pamoja na harusi ya mzee mzima Diamond ikafanyika kwa siku moja, au sio? Ni kitu kizuri sana kwa sababu ni watu ambao wako pamoja, watu ambao ni wafanyakazi, wanafanya kazi sehemu moja. Kwa hivyo kama wakifanya tukio kama hilo pia ni tukio ambalo linapendeza, lakini pia linampendeza hata Mwenyezi Mungu pia. Sasa kuhusiana na story ya Rayvanny pamoja na Fahyma bwana, imezua gumzo katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba kumekuwa na utimu wa sehemu tofauti tofauti. Kuna timu Paula lakini pia kuna timu Fahyma. Sasa wengine hapo wanasema kwamba Fahyma kwa umri ambao umefikia amezeeka, kwa hivyo inabidi amwachie mtoto mdogo ambaye ni Paula na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Fahyma, kwa wale ambao wanamuona kila siku katika mitandao ya kijamii, bado ni mtoto mdogo, na hilo yeye mwenyewe amethibitisha kwa kusema kwamba bado ni mbichi sana, ni mtoto mdogo, kwa hivyo bado sana, au sio? Na anachokisema ni kwamba inabidi yule mtoto ambaye ni mwanafunzi aangalie zaidi masomo yake kuliko kuangalia mambo ya wanaume kwa wakati huu, na pia mtu ambaye anamng'ang'ania ni mume ambaye alizaa na mtu ambaye yupo, au sio? Siku zote wanasema kwamba bwana, ukiwa na mtu ambaye unajua kabisa alishawahi kuzaa na mtu mwingine, au iwe ni mwanaume au mwanamke, basi utakuwa umeingia katika shamba lenye migogoro, yani kwamba umenunua shamba lenye migogoro. Wasio wanasemaga hivyo kwamba kama umeoa mwanamke ambaye amezaa na mshikaji mwingine, alafu mshikaji mwingine tena yuko hapo hapo mtaani, huyo mshikaji ambaye amezaa naye, na ukamuoa huyo mwanamke, ni kwamba umenunua shamba ambalo lina migogoro, kwa maana kwamba lazima tu ipo siku itaonekana kabisa kwamba umenunua shamba lenye migogoro, kwa sababu wale ambao walifanikiwa kuzaa mtoto hata kama hawakuoana, lakini kuna nafasi kubwa sana ya kuwafanya wawe pamoja kwa mara nyingine tena. Ndio kitu ambacho kipo kwa Fahyma pamoja na mzee mzima Rayvanny, kwa maana kwamba wanaonyesha kabisa kwamba wao wamerudiana, hata kama wakizinguana vipi, lakini kuna kitu ambacho kinawafanya wawe pamoja na vitu kama hizo. Ni story ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia katika mitandao ya kijamii, na sisi kama Zedee Media tukaamua tukuletee story hii kwa undani zaidi ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Mambo ni fire, mambo ni moto, ile ni manoma.
Penzi limerudi tena, au sio? Kwa hivyo kinachosubiriwa ni kile ambacho watu wengi wanaamini kuhusiana na swala la ndoa. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba ni kweli tukio hilo litatokea au bado ni kiki kama jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Bado tunasubiria kwa mkubwa zaidi ili tuweze kufahamu kwamba ni ukweli au bado muda bado, au sio? Kwa hivyo bado tunasubiria kwa mkubwa zaidi tuweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho kitatokea. Lakini pia kumekuwa na maoni mengi sana ya mashabiki. Kuna shabiki mmoja hapa ambaye anaitwa Sara anasema kwamba kama ikitokea Fahyma akaolewa na Rayvanny basi itakuwa ni vizuri sana kwa sababu wanaendana. Hizo zingine ni changamoto tu, lakini hawa bwana wanaendana. Kwa hivyo mimi naombea kuoana na vitu kama hizo, au sio? Mwingine hapa anasema kwamba Fahyma ni moja kati ya wanawake ambao wanaheshima sana, kwa sababu toka ameachana na Rayvanny hakuweza kuweka mahusiano yoyote yale, kwamba na mahusiano hapana. Alijaribu kuitunza heshima ya mzee mzima Rayvanny. Kwa hivyo huyo ndiye ambaye anafaa, au sio? Au sio? Hajachukulia hasira sana kwamba kwa sababu nimeachana na Rayvanny basi niweke mahusiano mengine wazi. Sio kwamba labda hana mahusiano mengine, lakini kwa jinsi ambavyo ameweza kutulia mpaka sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba anafaa kuwa mke wa mtu. Kwa hivyo Rayvanny anapewa ushauri na mashabiki zake kwamba inabidi afanye swala ambalo linawezekana awe amemuoa Fahyma, kwa sababu ni mwanamke ambaye ameonyesha uvumilivu mkubwa, kwa sababu toka ameachana naye hamna issue yote ambayo imezungumziwa vibaya katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna wanawake wengine ambao wakiachana na mtu basi wanakuwa na mambo mengi sana anazungumzia vibaya na vitu kama hizo. Lakini kwa upande wa Fahyma bwana aliweza kuvumilia mpaka sasa tunashuhudia kwamba ametulia. Kwa hivyo inawezekana kabisa Rayvanny akachukua maamuzi mazuri ya kuweza kumuoa Fahyma na vitu kama hizo. Bwana, hiyo ni comment ya mdau ambaye amekuwa akiomba swala hilo na kusema kwamba anawaombea sana mwisho wa siku aweze kuwa pamoja na vitu kama hizo. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea na vitu kama hizo. Rayvanny alisema kwamba ataoa mwaka huu, lakini pia Fahyma alisema kwamba ataolewa mwaka huu. Lakini pia kwa upande wa mzee mzima Diamond naye alizungumzia swala la kuoa. Kwa hivyo kama itafanikiwa basi wanaweza kufanya kitu kimoja, kwa sababu ni watu ambao wako pamoja, wanafanya kazi kwa pamoja na vitu kama hizo. Wakafanya harusi ya pamoja, yani sherehe ikawa ni moja na vitu kama hizo, mambo yakawa ni safi ile kinomanoma. Maoni yamekuwa ni mengi sana, siwezi kusomea yote, lakini baadhi ni watu ambao wanatamani kuona kwamba Fahyma pamoja na Rayvanny wanaishi pamoja kama mke na mume, kuweza kumlea mtoto wao ambaye wanaye kwa sasa, mtoto wa kiume. Umri wake umekuwa mkubwa mkubwa, kwa hivyo wanamtambua baba ni nani na mama ni nani. Kama kuna ugomvi pia anatambua kwamba kuna ugomvi kati ya baba pamoja na mama. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana kama Rayvanny pamoja na Fahyma wakichukua jukumu la kuweza kuoana ili mwisho wa siku waweze kumlea mtoto wao katika mazingira mazuri ya baba na mama. Bwana.